Kuna uwezekano mkubwa sakata la Harmonize na Ibraah likawa bado halijamalizika. Mbali ya kuwa Harmonize aliweka video kwenye peji yake ya Instagram akisema kwamba amemsamehe Ibraah na amemruhusu aende, kwa sasa ni msanii huru. Nasema hivi kutokana na hiki ambacho talent manager wa Konde Gang Sandra Brown amekiandika baada ya kikao ambacho amekifanya wiki hii na Basata. Sasa jana nilikuwekea story hapa kwamba Harmonize alikwenda pale Basata akiwa na uongozi wake, miongoni mwao ni Sandra Brown ambaye huyu alishawahi kuwa pia meneja wa Mbosso, kwa hiyo sasa hivi yuko pale Konde Music Worldwide, ambaye yeye sasa baada ya kutoka Basata alishare hizo picha na kuweka ujumbe unaosomeka kwamba taarifa, leo ilikuwa siku yenye mafanikio, tulishiriki katika mazungumzo yenye kujenga na suluhisho la maendeleo lilijadiliwa. Kimsingi tulizungumzia kuhusu uwazi, uwajibikaji na kuelewa mipaka ya kibiashara. Kama meneja wa vipaji na mtendaji katika muziki, naamini katika suluhisho linaloongozwa na uwazi, si vurugu. Hivyo basi, bado tunaendelea na mazungumzo na Basata ili kufikia suluhu. Hakuna ubroski ama ukaka kwenye biashara. Mikataba ina nguvu, hata hivyo daima kuna nafasi ya kupata suluhisho lenye uwajibikaji. So hapa anachokimaanisha kwamba walikwenda Basata na walikuwa na mazungumzo ya kujenga, lakini pia masuala ya kueleweshana kuhusiana na uwajibikaji na nguvu ya kuelewa mipaka ya kibiashara pamoja na mikataba. So nasema hivi, inawezekana sakata la Ibraah halijaisha kutokana na hapa ambapo amesema kwamba hakuna ukaka ama ubroski kwenye biashara, mikataba ina nguvu, au sio? Kumbuka Harmonize kile ambacho alikisema wakati anamsamehe Ibraah, alisema kwamba ni mdogo wake na ameamua tu kumwacha aende. Lakini hiki ambacho anakiandika manager hapa ni tofauti, akisema kwamba hakuna masuala ya ukaka kwenye biashara. So tafsiri yake ni kwamba mwishoni pia ameandika kuwa bado mazungumzo yanaendelea na Basata. Kwa hiyo inawezekana ile issue Harmonize labda kama yeye kaamua kusamehe, ila management ndio hivyo imekaza kwamba lazima mipaka ya kibiashara ilindwe, mikataba pia iheshimiwe, kwa sababu hii ni biashara, hakuna ukaka kwenye masuala ya kibiashara. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika manager wa Konde Music Worldwide Sandra Brown. Nafikiri tutaendelea kuona mengine baada ya hapa, lakini so far kwa wale ambao tayari wameshapita kwenye akaunti yake watakuwa wamekutana na hii posti na wameelewa hiki ambacho amekiandika. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Silent Ocean Air Cargo kutoka Marekani na Uturuki. Sasa mizigo yako inakufikia kwa uharaka, usalama na unafuu. Siku zote tunajali muda wako. Wasiliana nasi kwa namba 076 813 813.